Shalom, shalom. Sasa leo nitakutajia ndoto kubwa tano ambazo ndoto hizi utakapoziota ujue wachawi na waganga wanatafuta uhai wako. Wachawi na waganga wanakuroga ili uweze kufa. Sasa ndoto ya kwanza ni ndoto ya kuota uko msibani. Ndoto hizi zinakuwa zinamaanisha kwamba kwenu kuna mtu anakwenda kufa. Kama umejiota unakufa mwenyewe, kuna watu wamekwendea kwa waganga wa kienyeji wanakuroga wewe ili uweze kufa. Ama kama unayeota amekufa ni mwanafamilia mwenzako, huenda aliyekufa ni babako unaota, ama aliyekufa ni mamako unaota. Ujue kabisa kuna kifo kinakwenda kumfuata, aidha ni mamako ama ni babako ama ni mtu wako wa karibu ambaye yuko ndani ya familia yako anakwenda kupotea. Au kama unaota aliyekufa ni ndugu yako wa karibu, ujue basi kuna ndugu yako wa karibu ambaye anakwenda kupotea, na anakwenda kupotea sio kwa mpango wa Mungu bali kwa mipango ya watu. Ndio maana kuna video moja nilifanya hapa YouTube, kuna mtu mmoja akacomment akasema, mtumishi wa Mungu, mimi niota babangu amekufa, lakini baada ya wiki mbili ni kweli babangu akawa amekufa. Mwingine akasema, mtumishi wa Mungu, mimi niota mtoto wangu anakufa, baada ya miezi miwili mtoto wangu akaja kufa. Kwa nini watu hawa waliota watu hawa wanakwenda kufa na watu hawa wamekufa kweli? Inamaanisha kwamba ule ulikuwa sio mpango wa Mungu, na ndoto zile zilikuwa zinakuja kwa sababu Mungu alikuwa anawaambia kupitia ndoto zile kwamba wanatakiwa waweze kuzuia mauti hiyo ama kifo hicho, lakini kwa sababu walikosa ufahamu kama huu ambao ninakupatia wewe siku ya leo, wakawa wamepuuzia na kifo kile kikawapata ndugu zao au wanafamilia wao. Lakini wewe unayeangalia video hii siku ya leo hautabaki kama ulivyo, kwa sababu nitakwambia ni kitu gani cha kufanya.